Endeleaje na hizi kiki unazisikiaje vile ambavyo zinaendelea? Alafu unajua maanguko huja kwa sababu ya kiburi. Sasa juzi tu nimesikia pasta akisema amepeleka watu India. Tena nikasikia akisema amejengea watu manyumba. Na sina shida na hiyo kwa sababu ni kutenda wema. Lakini tukirudi katika Biblia, Yesu mwenyewe alijengea nani nyumba? Alijengea nani nyumba? In fact, yeye mwenyewe alipokuwa duniani hakuwa na mahali pa kuishi. Ndio maana akasema ndege wako na viota, mbweha wanaishi kwenye mashimo, lakini mwana wa Mungu hana pahali pa kuishi. Kwa hivyo inaniatua moyo, inaniuma moyo kusikia watu wakijiringa vile wamejengea wengine manyumba, vile wamepeleka wengine India, ati yote hayo ni kutenda wema. Si ndio? Sina ubaya na kutenda wema, lakini ninauliza tu swali. Ili kupeleka mtu India, ni pesa zako ulitumia ama ulikuja kwa watu ukaomba mchango? Si ulikuja kwa watu ukitumia Kameme ukaitisha michango ndio upate pesa za kupeleka watu India? Si unakujanga Kameme ndio uitishe watu pesa za kujengea watu manyumba? Alafu kwa sababu ya halaiki kuwa karimu, sasa wewe unajigamba ati umefanya kazi na si pesa zako zimefanya kazi, ni pesa za watu. Wewe, unajua kile unafanya? Haujui kile unafanya. Waacha kutumia ukarimu wa watu kujigamba ya kwamba kwa miaka 5 umefanya kazi na hakuna kazi ambayo, haujaingia kwa pesa zako, umeingia kwa mifuko ya watu, kwa ulimi wako mtamu, watu wakakuchangia, ukapeleka watu India, ukawajengea manyumba, na ulipowapeleka India, tunajuaje kama zile zinabaki, unabaki, ndio mnabaki kutesa tesa nazo huku mitaani? Sijafurahia. Na ninasema zaidi, sijafurahia kabisa. Niliposikia ukijigamba kwamba umepeleka watu India, wakaenda wakatibiwa figo na zikapona. Ni wewe uliwaponyesha? Si ni huruma za Mungu? Si ungewapeleka India na wakufe? Lakini ukijigamba ati umeguza maisha ya watu. Ziko wapi pesa zako zile umeguza nazo pesa za kama si watu kukuchangia, ungefika hapo mahali umefika? Uko na kiburi na hata pengine JCM ulianzisha na pesa za watu. Eh? Watu wameingia kwa mifuko, wakakuchangia, ukaanza sasa unaanza kuona mapasta wale wengine si mapastors. Si ndio? Kiboko chako wewe kiko motoni, kuanguka kwako wewe kuna karibia. Hata sidhani kama tutafika 2025 kama hauna scandal. Ngoja tu utasikia. Tayari umeanza kutuonyesha mmerudiana, na kurudiana na bibi yako si makosa. Uko na wawili Na sikatai kwa sababu hata tukifuata mifano ya Bible, kuna watu ambao kwa Bible walikuwa na bibi more than two. Mmoja ni baba wa imani ambaye ni Abraham. Alikuwa na Sara na alifanya mapenzi na Hagai akapata mtoto. Kwa hivyo hiyo si makosa, lakini kusimama mbele ya watu kujigamba ati mimi nimesaidia. Wewe ni kama kuku ile inataga yai moja inabweka kijiji mzima ijue imesaidia. Kwani huwezi kuwa kama ng'ombe? Ng'ombe anatoa lita 50 amenyamaza tu. Kuku akitaga yai moja, the whole village itajua. Tofauti yako wewe na kuku ni gani? Ng'ombe huwa anaweza lisha wa kijiji mzima maziwa, lakini amenyamaza tu. Lakini wewe ukisaidia mtu mmoja inajulikana kote duniani. In fact Biblia inasema ukisaidia mkono mmoja ukitoa, tuseme mkono wa kulia ukitoa, wa kushoto usijue kile ambacho umetoa. But wewe unaanika wazi. Na in fact maandiko yanasema kama umepokea asanti kwa sababu ya kutenda wema, umeshapokea mshahara wako. Unapeleka watu mbinguni na tayari umeshalipiwa huku duniani. Si hiyo ni kuconfuse na confuse watu. Hayo ni maandiko yanasema hivyo, sio mimi. Na yule ambaye anajua ya kwamba anajua kitu na anajifanya hajui, ataadhibiwa zaidi. Na wewe ni mmoja wa wale ambao umekuwa ukimislead watu na unaendelea kuwa mislead, kuwapotosha ili waendelee kukuchangia, usaidie mmoja, ukuje hapa kwa YouTube, ukuje hapa kwa TV, ukuje kwa kanisa, uropoke kwamba umesaidia watu na wengine ati wamehudumu kwa miaka 50 na huoni kile wamefanya. Sasa unadhani kuweka gala kunasaidia nini? Yes? Hakusaidii chochote. Kwa sababu hata hilo gala si wewe unalijaza chakula, ni unamobilize watu. Ingekuwa vizuri kama ni pesa zako unatumia, tungeona usaidizi wako, lakini si unasaidiwa na watu alafu pia unasaidia mtu alafu unajigamba ati umesaidia. Nimeuliza swali na nikauliza, Yesu alijenga nyumba, alijenga manyumba? Ningependa kujua sana kwa sababu kwa Biblia pia ni vizuri tujue haya maneno. Yesu alijengea nani nyumba? Kuponya aliponya, sikatai. Na sidhani kuna mtu alipeleka hospitali. Yeye aligusa watu akapona. Mtu alipogusa nguo zake akapata kupona. Eh? Lakini si kama wewe unapeleka watu India kwa uwezo wake Mungu wanapona magonjwa ambao umewapeleka. Sasa unarudi hapa kujigamba ati mimi nimesaidia, mimi nimefanya, na haufikiri chochote kuhusu wale wengine. Nyinyi ndio mlianzisha hii kiki na nyinyi ndio mtakoma tu. Mnaendelea tu kuaibisha neno la Mungu, mtu hadi anaogopa kuokoka kwa sababu yako wewe. Na nakwambia chuma chako ki motoni. Haufiki 2026 kama haujaanguka. Haufiki 2025 kama scandals hazijakufuata. Haufiki 2027 kama watu hawajaanza kukutoroka kwa sababu ya kiburi, maringo, majigambo. Eh? Na tunashindwa unajigambia nani? Unajigambia nani? Niliuliza tu swali. Kama ungekuwa na uwezo wa kufufua, kama vile Yesu alikuwa na uwezo wa kufufua, tungekuwa tunapumua kweli? Hatungekuwa na uwezo wa kupumua.
Ungetuzimia hewa. Kwa hivyo, tuonane, tuonane. Na mimi sijafurahia kabisa. Sina furaha kabisa kwa sababu mnaaibisha, mnaangusha jina la Mungu na vile liko juu. Mpaka watu wanajutia kuokoka juu ya mascandals. Wewe, wewe, nakungojea tu. Nikienda mbinguni nikupate, nitajua huko sio mbinguni. Kwa sababu Mungu anasema hapendi watu wenye viburi, na wewe uko na kiburi. Kwa hivyo nikienda mbinguni nikupate, nitajua huko mbinguni si kwa watu. Nitajua basi maandiko yanadanganya.